Leo sisi Wizara ya Maji kama viongozi tumekutana na watumishi wetu kama kikao kazi kwa ajili ya kuidiscuss bajeti yetu ambayo tumeipitisha, na tutumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu ya maji kwa support kubwa ya kifedha ambayo wameweza kutusaidia kutekeleza miradi mijini na vijijini kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha zaidi ya 95% ya utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachosema tunashukuru, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tunaendelea kuahidi kwamba kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kubwa katika kikao hichi ambacho tumekutana ni kuona dhamira ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Ni ajenda muhimu kwa maana wananchi wa mijini na vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo moja ya mkakati ambao tumewekeana katika kikao kazi hichi kwamba utekelezaji wa miradi ya maji usianze tena kusubiri kutumia muda mrefu. Hatuna sababu miradi ya maji kutumia muda mrefu. Tunakwenda kujenga miradi 175 mijini, lakini pia tunaenda kujenga miradi 1163 vijijini. Kwa hiyo hii ni miradi ya kimkakati na sisi kama viongozi wa wizara na watumishi wetu tumejipanga. Kwa hiyo kikubwa maelekezo ambayo tumetoa kwa watu wetu wa manunuzi, wakandarasi ambao wanaohitajika kupatikana juu ya utekelezaji wa miradi ya maji ni wenye uwezo ambao wanaweza kutekeleza miradi hii kwa wakati, na sisi kama wizara kupitia fedha ambazo wanatupatia Mheshimiwa Rais hatutokuwa kikwazo kuhakikisha wakandarasi wanalipwa fedha zao kwa wakati na wao waweze kukamilisha miradi hii kwa wakati. Lakini lingine ambalo tumelisisitiza ni kuhakikisha tunaona jitihada za Mheshimiwa Rais kupeleka maeneo ya maji mijini na vijijini. Hakuna sababu sasa kuchelewesha juu ya maunganisho ya maji kwa wananchi. Mwananchi anatakiwa kupatiwa maji kwa maana ya maunganisho ndani ya siku 7. Kwa hiyo mamlaka zetu za maji wahakikishe mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji basi aunganishiwe kwa wakati, isizidi siku 7 kwa mujibu wa mkataba baina ya mamlaka pamoja na mteja, kwa maana ya yule ambaye anapewa huduma. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wizara tumejipanga kusimamia, kufuatilia miradi yetu ya maji ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.